Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo kisiasa humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua yale ambayo naenda kukufahamisha. Rais William Ruto amekubali kwamba kuna pepo humu nchini ambayo inamsumbua akiwa Ikulu akipanga miradi ya maendeleo. Ndiyo maana shughuli ama miradi mingi imekwama katika serikali ya Kenya Kwanza. Kuna kanda na kuwekea hewani ili uisikize wewe mwenyewe, lakini kabla niweke hiyo kanda, nauliza swali. Je, unaamini kwamba kuna mapepo huzuia serikali kuleta maendeleo? Utatuandikia kwa sehemu ya maoni na tutakuwa tunayapitia. Nashukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Na niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda mpya pindi tu tunapoiweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia ukaweze kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp, na asante kwa kutii ombi langu. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Rais William Ruto akiwa na shughuli ya kufungua miradi ya maendeleo katika kaunti ile ya Taita Taveta aliweza kusimama na kusema kwamba kuna pepo imeonekana katika taifa letu la Kenya. Yeye ako Ikulu, ako serikalini ya Kenya Kwanza kupanga miradi ya maendeleo, lakini miradi hiyo imekwama kwa sababu mapepo yanamsumbua, kwa sababu kuna baadhi ya Wakenya ambao wanapinga miradi ya maendeleo, na anadai kwamba Wakenya hao wale ambao wanapinga miradi hiyo wameandamwa na pepo ambalo limekuwa kizungumkuti katika uongozi wake. Tumsikize vile alisema yeye mwenyewe, msije mkanihukumu na kusema ni mimi nimeyatumia hayo matamshi.
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto, anadai kwamba kuna pepo chafu ambayo imeingia kwa Wakenya kupinga mambo ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu, chanjo ya ng'ombe humu nchini, mfumo wa ufadhili katika vyuo vikuu, miradi mingine ya serikali inapingwa, mambo ya bima mpya ya afya SHA inapingwa, matoleo kanisani yanapingwa. Hiyo anadai kwamba ni pepo ambayo imeingia baadhi ya wale ambao wanapinga miradi ya serikali. Lakini katika kanda hii naenda kuchanganua ili tuone kwa mtazamo wa undani. Matamshi ambayo Rais William Ruto ameyatumia ni ishara tosha kwamba serikali ya Kenya Kwanza kuna mahali imefeli kuleta maendeleo mpaka imefika wakati yeye mwenyewe amesimama na kusema serikali hiyo ya Kenya Kwanza imefeli kwa sababu inapingwa kwa kuleta maendeleo hapa na pale. Na katika kanda hii tunaenda kuangazia kulingana na vile Ruto amesema yeye mwenyewe anafaa kufanya nini ili kuzuia pepo hili kutomwandama ili akaweze kuleta maendeleo kabla ya mwaka 2027. Point number 1. Wazungu walisema ya kwamba actions speaks louder than words. Yaani kile matendo yanazungumza kuliko kutumia maneno tu. Kumaanisha nini?
Yeye anastahili kuachana na kusikiza watu, aseme kwamba yeye alichaguliwa afanye maendeleo, aanze kufanya maendeleo, maendeleo hayo yaonekane kwa Wakenya, na yakionekana hayo maendeleo yatamjengea jina nzuri ambalo linaenda kutumika na Wakenya hao, na hata yeye mwenyewe anaweza kutumia maendeleo hayo ama miradi ya maendeleo kusema wakati nilikuwa afisini nilifanya hili na hili, hata kabla ya yeye kusema maendeleo hayo yatakuwa yamejisemea, kwa sababu kile ambacho unakitenda kinakufuata mahali popote uendapo. Siasa tuachane nazo, tufanye maendeleo kwa sababu viongozi walichaguliwa kuanzia kiti cha mwakilishi wadi mpaka kiti kile kikuu zaidi cha urais, wakatoa ahadi za maendeleo. Baada ya miaka 5 utakuwa unaleta report form ya kuonyesha kwamba ni kipi ulifanya ukiwa kwa ofisi. Lakini blame games ama kusema huyu amenizuia kufanya hili, hili limenizuia kuendelea kufanya hili na hili, tutazidi kuendesha siasa ambazo hazina msingi wa maendeleo. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Wakenya wamekuwa wakisema kuna gharama ya juu ya maisha. Ndio tunakubali, hata kuna wakati unga wa ugali uliweza kupandishwa bei zaidi ikafika mpaka 200 there, I think so, yes, ikafika hadi 230. Lakini baadaye sasa hivi ndio tunakubaliana vile mbolea iliweza kuletwa katika taifa letu la Kenya, naweza kukubaliana kwamba bei ya unga iliweza kushuka, lakini kuna vile tunaona gharama ya juu ya maisha bado ipo, kwa sababu kuna baadhi ya bidhaa ambazo bei zao bado kushuka, kumaanisha kuna kitu fulani kinastahili kufanyika serikalini ili kufaidisha Wakenya, kupunguza gharama ya juu ya maisha, ndio Wakenya waendelee kufurahia serikali ambayo iliyopo mamlakani. Na niliweza kushangazwa na baadhi ya watu wakizungumza kwamba kuna watu wanaendelea kupiga makelele na hawajui penye taifa letu la Kenya linaelekea. Mimi naamini kwamba yeyote ambaye anazungumza, anazungumza baada ya kushuhudia jambo fulani likiendelea. What do you think? Je, unaamini kuna pepo huzuia serikali kuleta maendeleo? Utatuandikia kwa sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa lile ambalo liliweza kusemwa na rais mwenyewe William Ruto kwamba kuna pepo linazuia miradi ya maendeleo humu nchini. Naomba tu ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Barikiwa sana na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Mpenzi mtazamaji, tuonane katika kanda ambayo nitatengeneza baadaye. Bye bye for now.